Mtazamaji, kama unavyojua ni kwamba siasa sasa hizi zimepamba moto Kenya nzima. Sasa hii wananchi wanasikiza sera za viongozi mbalimbali wakitamani kujua exactly ni kitu gani ambacho wanataka kukiweka mezani hasa katika uongozi wao. Meaning that sasa hii katika sehemu nyingi sana tu ni kwamba atmosphere ni ya siasa. Of course tuko na sehemu mbalimbali, county levels, kuna upande wa urais, ugavana, useneta, ubunge, vitu kama hivyo. Na leo tumeamua kufocus na upande wa gavana na tuko katika kaunti ya Mombasa na tuko katika eneo bunge la Nyali huku kwa Moha, sawa, sehemu za Kadzandani, Bamburi Bamburi huku Kadzandani wada.
Nyali, Nyali, Nyali constituency hapo Kadzandani ward.
Na basically kitu ambacho tunataka kuangalia ni ground inasemaje, atmosphere ambayo ipo ground. Tutajaribu kuhakikisha kwamba tunaleta mezani upate kuona picha tu kufikia sasa imefikia wapi. Je, wananchi baada ya zile kampeni ambazo zimefanyika sasa hii mawazo yao ni yapi haswa kuhusu wagombea ambao kwa sasa wamejitokeza na kuweka wazi manifesto yao kufikia sasa hii? Labda pengine kuna baadhi ya wananchi ambao washachukua tayari uamuzi kwamba huyu ndio kiongozi ambaye wanamchagua. That's the case. So sasa hii tuko mtaani Kadzandani huku na tuko katika base hapa. Sitahitaja jina kwa sababu hilo jina tayari base
Ni kama limeegemea upande fulani tayari, ni kama limeegemea mrengo fulani wa siasa.
linaleta conflict of interest. So tunaanza labda pengine tuanze chairman.
Ah, chairman, njokae, njokae.
Sasa wow. Labda pengine atakuja baadaye.
Ah, atatu.
Tusonge mbele. Labda tuanze saidi yako, unaitwa nani kwanza?
Steven.
Steven, unatokea wapi hapo?
Mario hiyo ya Bamburi hapa ni area hii ya Bamburi tuseme, ndo maeneo ya homu na kama yani ndo base ya kutafuta makazi kabisa kabisa, kitu kama hiyo.
Sasa ni wagombea wangapi ambao unawajua wewe binafsi wa ugavana kufikia sasa haswa kaunti ya Mombasa?
Wako wengi, kuna kama huyo sijui Sarai, sijui anaitwa Sarai, haya Abdul, sijui Abdul nani, kuna huyu Alimbogo pia yuko ndani, lakini sisi pia kimalengo yetu
Lakini unajua kwamba Ali Mbogo alijitoa saa hii anamsupport mtu mwingine.
ndio sasa sielewi kama aliamua maamuzi gani ya kujitoa, sababu sisi tulikuwa tunamtegemea yeye ndio kidogo, yani tuangalie kama itakwenda vipi akiingia yeye, sababu hawa jamaa wametuongoza ndio muda mrefu, sababu lakini hatuoni tuseme hatuoni manufaa yoyote kwa wao. Ndio tulikuwa tumesimama kwa Alimbogo, lakini sasa venye alijitoa pia sasa ametuchanganya, unaona. Sasa ile kitu ya kufanya ni yule ambaye sasa yuko tayari kufanyiwa, tutafanyia, manake wote ni wamoja, ufanyie huyu ufanyie yule, lakini wote ni wamoja.
So basically saa hii wewe unasimama kwa nani?
Huyu Abdul Samad.
Abdul Samad. Kwa nini Abdul Samad?
Sasa kama mwingine amejiuzulu, tutasimamia nani mwingine? Na wao ndo kwenye msururu. Itabidi tumpe.
Lakini sisi wako kadhaa, as in kuna Abdulswamad saizi, kuna Sonko, kuna Sarai na kuna wengine wengi pia bado.
Sasa hiyo Sonko pia si mbaya, lakini sasa shida moja Sonko tumesikia yeye hawezi pewa kibali cha kusimamia nini hiyo governor mahali popote. Sijui kwa nini. Lakini sisi tunasema yule ambaye ako na kibali na yuko tayari. Vile atakavyotufanyia ndio hivyo hivyo tutakubali matokeo yake.
Sasa
Sawa. Huyu amesema tutadili naye mwisho. Tuje wewe pia una bado hujajitayarisha? Sawa. Wewe tupitishe hii kitu huko.
vipi?
Safi sana.
Sasa katika watu ambao wanagombea ugavana, as in unamjua nani na nani?
Mimi najua mimi watu wa Mombasa siwajui kwa sababu mimi hapa Mombasa mimi ni mgeni.
Umekuwa Mombasa kwa muda gani?
Kama tu mwaka huu ni wa mwanzo.
Mwaka wa mwanzo. Lakini bila shaka pengine uko.
Lakini wanasikia fununu kuna huyu Sarai, kuna mtoto wa Sharifu Nasiri, alafu na Sonko wale nasikia, wale umaarufu kidogo nasikia kwa.
Aha. Aha. Na pengine ingetokea kwamba leo ndio siku ya kupiga kura.
Nikiwa niko na kura ya hapa.
Au kura hapo uko nayo?
Sina.
Hauna hapa? Oho.
Lakini kufikia sasa
Okay, kufikia saizi yani ingekuwa ama ingewezekana kwamba uko na kura.
Ingekuwa niko nayo saa hii ningefikia Sonko.
Naam. Naam. Kwa nini unadhani Sonko angekufaa?
Ndio vile vile nasikia kulingana na mapendeleo ya watu wa hapa, wanataka wabadilishe.
Aha.
Nini wabadilishe, waone kama huyu anaweza akawapatia, yaani kwa ufupi maendeleo kidogo.
Okay. Okay, sasa.
Turudi kwa huyu kaka yetu hapa. Uko salama bro?
Uko safi kabisa.
Katika hawa watu ambao wanagombea ugavana, unajua nani na nani ambao wanagombea ugavana?
Sonko, Abdulsamad, hao wawili tu.
Aha. Aha. Hawa wawili peke yake ndio unajua.
Wengine mimi sijaika akilini sana.
Lakini ushawasikia pengine wakitaja?
Ah, bado.
Okay. So katika hao wawili nani unaweza kumchagua kuwa kama gavana Mombasa?
Naweza mpa Sonko.
Sonko. Kwa nini Sonko?
Kwa sababu yeye bwana, mimi siwezi kuwa, unajua tutaka tubadilishe pia saa zingine. Kuna mambo mengi pengine yeye ankuja pengine na mambo fulani, pengine aje afanye mambo yake hapa Coast. Ndio maana mimi sasa hata ingekuwa ni leo ningempa Sonko.
Sonko. Okay, sasa asante sana. Itabidi turudi kwa huyu kaka yetu. Uko salama bro?
Kwa salama sana.
Katika hawa watu ambao wanagombea ugavana unamjua nani na nani?
Najua Abdulsamad, mwingine alikuwa Mbogo, lakini akampisha Sonko.
Aha. Aha.
Sasa kivyangu mimi nilikuwa nataka Sonko nimpigie, lakini kuna fununu fununu nasikia Sonko ni kama hatapigania ugavana kwa sababu kuna kesi. Sijui ni kweli ama ni uongo. Ni kweli hiyo Sonko atapiga kura ama hatapiga? Atapigania.
Nadhani kulingana na saizi tutajua vizuri ile siku ya kupiga kura ikifika. Lakini iwapo sasa kama kura zingekuwa ni leo, leo tuko kwenye debe na imekonfirmiwa wale watu wote ambao unawajua watakuwa pale katika ballot, ungempigia nani?
Mimi naweza mpigia Sonko
Sonko.
Kwa nini?
Sasa.
kwa sababu Sonko zile sifa zenye nasikia kwa watu na venye anafanya, hata mimi ningependa afanye kama hivyo huku Mombasa, kuinua watu wa chini, kuwapatia kazi vijana wenye hawana kazi, kuwainua wote, hata mboga nini, ile yote mimi hizo sifa hata mimi zilinifurahisha. Ni hivyo tu, sina mengine.
Hiki chuma sasa.
Kaka, Chuma, Mwamba, Kinara.
Naam. Ah, majina yote hayo buda wai. Mbona majina yote hiyo?
Wewe usijali, wewe jua wewe ni mheshimiwa.
Waheshimiwa
Mi naitwa Musa ama Blackman.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay. Ni nani na nani ambao unawajua ambao wanapigania ugavana hapa Mombasa?
Ni wengi kama ulivyoambiwa, kama ulivyosikia hapo kwa brother yangu hapa.
Aha.
Lakini sijui kama swali lako ulikuwa unataka kusema mwenye mi nataka kumpigia.
Kabla tujifikia, nataka tu unitajie tu wale ambao unawajua ya kwamba wanataka ugavana.
ni wawili, ni watatu, ni mmoja.
Okay, sawa. Mi naweza kusema maybe labda ni wawili ama ni watatu, lakini sikuwa nimejua kama tuseme Ali Mbogo kama ndio nimesikia kama amejitoa. Sikuwa najua hivyo, lakini najua kuna huyu, kuna Ali Mbogo, kuna huyu Abdul Samad ndiye.
Aha.
Yeah, mi ndio hao nawafahamu.
Aha.
Ambao labda kama ungeniuliza mimi katika pitapita zangu, kama tulikuwa tukikaa vijiweni hivi unawasikiliza watu before sasa Ali Mbogo ajitoe. Watu wengi walikuwa wanasema maybe tumpatie Ali Mbogo tuone mabadiliko ya Mombasa na itakuwa vipi, kwa sababu gani? Sijui yani venye anafanya saa hiyo huko watu walikuwa wanataka aingie labda kwenye uongozi tuone kama ataweza kutubadilishia vipi. Sasa kama ndio hivyo tunasikia kama amejitoa, basi itabidi tuangalie, kwa sababu nani haiwezi kubaki bila gavaa. Kwa hiyo imebidi tuwape wale wenye wanagombania ili, lakini wale wenye tutakaowapea basi nao waweze kubadilisha mazingira na waweze kutuletea faida ambayo itatusaidia sisi wote.
So far wewe alternative yako ni nani?
Itabidi tumempatia Abdul.
Abdul Samad.
Yeah.
Aha. Kwa nini?
Si ndio sasa tuangalie, kwa sababu hatujawahi kumpatia, sasa tujue naye kwenye kama atabadilisha vipi ama ataleta mabadiliko gani na faida itakuwa faida gani kwetu.
Aha. Aha.
Yeah, kwa hiyo itabidi tumpatie yeye at least naye ajue kama anavyopewa.
Aha. Aha.
Hawa wenye wanampatia wamejitolea kuacha kazi zao siku hiyo kwenda kumtolea kura, naye baada ya kura asije akajisahau, alafu sisi yenye tulimpigia afu tukakosa hatuna chenye tumefaidi kutoka kwake. Yeah.
Safi sana. Naomba tuende kwa chairman sasa.
Chairman.
Haya, swali moja tu. Eh? Katika hawa watu ambao wanapigania ugavana. Ah, chairman amekaba kidogo.
Session imekupita.
Ndio leo kudai pesa.
Session ilikuwa imepita lakini
Ukiona hiyo.
Ah, huyu mwanangu.
Sema mtu bei, sema mtu bei.
Fresh fresh. Hapa tulikuwa tunauliza kuhusu kinyang'anyiro cha ugavana Mombasa.
Eh.
Sasa hii kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na wameshamwaga tayari sera zao.
Eh.
Labda pengine kufikia sasa hii baada ya kusikia zile sera ambazo kila mgombea ameziweka mezani, ungechagua nani?
Eh.
Kwanza unajua mgombea yupi na yupi?
Mimi namjua baba Raila Amolo Odinga.
Tuko katika upande wa gavana wa Mombasa.
Wagavana na Abdul Samad bwana.
Abdul Samad, kwa nini?
Ah, ule jamaa amefanya maendeleo kidogo huko. Kwa majengo amefanya fanya, amepatia watoto chakula, amewasomesha. Yaani amefanya mambo mengi, miradi mingi amefanya. Huyo ndo naweza nikampa. Na mwingine angempa mimi Ali Mbogo, mimi ningempa. Lakini sasa karagosi nyingine inaitwa Sonko. Hajafanya maendeleo yote hapa bwana, inakujaje tu hapo aingie gavana? Afadhali yeye angekuwa nyuma ya nini Ali Mbogo hapo tungeamini. Ningesema hapo ni sawa. Lakini sasa yeye aje alafu awe mkubwa. Ah, tutakuwa anamdhalilisha Ali Mbogo bwana.
Kwa hivyo unahisi kwamba yeye hajui issue za Mombasa?
Huyo Kalonzo ndo hajui mambo ya hapa, hajui anafanya project gani. Hata basi aseme amejengea vijana basi kaosh hakuna, eh? Hakuna project yote amefanya. Wewe utatoka from wewe alafu uje tuingie tuseme bana mimi ndo nitakuwa kichwa. Haiwezekani mtu wangu hiyo. Kitu tunachofanya mkakati kama Ali Mbogo, Utange ametengeneza. Unaona? Ametengeneza maskuli, amejenga skuli miaka 4 amejenga maskuli 8 amejenga tu anazijenga. Eh?
Isitoshe tupate chakula hapa.
Kila kitu anakuja tena anapata chakula. Ali Mbogo hiyo bwana Kalonzo na nio na Sonko walikuwa na njama ya kumnyima yule jamaa ile cheti ndio aje ampe Sonko. Lakini Ali Mbogo mimi najua Ali Mbogo ndio mti. Sonko bado. Sonko ni mtu wetu na tukatai, lakini sasa akae kwanza afanye project bwana. Afanye project kama vile Nairobi amefanya project Nairobi, sasa yeye atakuwa afanye ajibwage huko. Ah, mimi napinga. Mimi swala ndio nitampa, kusema ukweli.
Safi. Safi safi bwana. Hivyo ndo hali ambavyo ipo haswa katika mtaa wa Kadzandani. Na Bamburi nzima kiujumla imewakilishwa na vile vikundi ambavyo umeviona na umevisikia. Labda pengine katika upande wako wewe binafsi utakuwa unajua exactly hali ilivyo haswa katika upande wa Bamburi, ground iko vipi haswa kuhusu swala zima la mgombea wa gavana Mombasa. Hadi wakati mwingine tupatane hapa hapa.
ngoja wewe.
Aha.
Haujaambiwa si eti tupatane hapa hapa.
Aha.
Tunaenda mahali kwengine.
Of course tutakuwa tunaenda sehemu nyingi.
Ambao itakuwa ni maybe constituency nyingine, obviously ward nyingine.
Exactly, ushaona. Aha. Wadi nyingine.
Yeah.
So utakuwa unapata picha exactly ilivyo katika wadi tofauti za hapa hapa Mombasa kuhusu swala zima la ugavana na kinyang'anyiro kizima cha ugavana kaunti ya Mombasa. That's it. Bye.